Leo ni siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa Mei mwaka 2015. Naitwa Nasser Kingu na nipo tayari kukuletea habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa ni JWTZ yatakiwa isaidie polisi kiintelijensia, ni kutokana na kutopatikana ufumbuzi utekaji, upotezaji na upigaji risasi watu, na habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Atakakofanya usafi Lulu kuanikwa ni habari nyingine vile ambayo ipo katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe. Na hapa kuna habari picha ikimuonyesha mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo akizungumza na spika wa bunge Job Ndugai siku ya jana. Hii ni habari ambayo ipo vile ikimuonyesha vile IGP Simon Sirro katika ukurasa wa mbele kabisa. Wakili kina Malinzi aibua mapya kortini ni habari ambayo ipo vile katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe. Lakini vile vile katika gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa pili bwana, kuna habari moja kuhusiana na wadaiwa sugu wa jeshi wa anikwa. Bunge limeanika majina na taasisi za serikali zinazodaiwa mabilioni ya shilingi na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Sasa fikiria kama mtu anadaiwa na jeshi na bado harudishi fedha, vipi kuhusiana na benki zingine ambazo ni za kawaida kabisa? Habari hiyo ipo ndani ya gazeti la Nipashe siku ya leo. Tuende kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa mbele, mambo mawili yaliyomrejesha Lulu uraiani, achiwa tangu Jumamosi, atumikia kifungo cha nje, Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa mbele. Bajeti ya Wizara ya Ulinzi yaongezeka, kama unafahamu jana kwamba bajeti hiyo ilikuwa ikisoma kule bungeni, na habari ambayo imeandikwa katika magazeti yote siku ya leo. Lakini katika ukurasa wa 9 kuna habari moja ya kushtukiza kidogo kuhusiana na waganga wapiga ramli mbaroni. Watu 10 wanadaiwa kuwa waganga wa jadi na wapiga ramli maarufu kama lambalamba wanashikiliwa na vyombo vya dola wilayani Chunya mkoani Mbeya wakidaiwa kusababisha uvunjifu wa amani katika jamii na kurudisha nyuma shughuli za maendeleo. Masuala mazima ya waganga na lambalamba, nafikiri wale ambao wanajua kuhusiana na habari hizo basi watakuwa wanafahamu maana ya habari hiyo. Gazeti la Habari Leo imeandika habari njema moja kuhusiana na mambo matano Tanzania itakayonufaika kwa Israel, inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini kuna nyingine kuhusiana na mvua kuathiri mavuno katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele kabisa, wasiojulikana wafanya yao tena, wadaiwa kumteka mwanahabari Kigogo jiji la Arusha. Kigogo huyo katika jiji la Arusha ametajwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Tanzania Daima. Lakini katika kurasa za ndani bwana, hasa katika sehemu ya michezo kuna habari moja nzuri sana kwa Tanzania, ambapo Tanzania yatinga fainali kombe la dunia Urusi. Hii ni timu ya wasichana wanaoishi katika mazingira magumu ambapo wamefanya vizuri sana, na siku ya Jumapili waliweza kuifunga timu ya Uingereza bao 2-1 na wametinga katika fainali ambapo wakisubiri Brazil. Tunatakia kila la heri dada hawa ambao wanafanya vizuri sana ingawa wanaishi katika mazingira magumu. Sasa wale ambao hawaishi katika mazingira magumu na bado katika michezo wanafanya vibaya, hilo ni somo kwenu, mnaweza mkajifunza kutoka kwao. Gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za ndani kuna habari moja hapa kuhusiana na watoto wa kiume mitaani waongezeka, wa kike hatarini. Ni kuhusiana na tatizo kubwa la watoto wa mitaani ambalo linaongezeka katika maeneo mbalimbali ya jiji katika nchi ya Tanzania. Jinsi kijana aliyeokolewa Zanzibar alivyoingia ndani ya kontena ni habari moja ya kushangaza kidogo ambayo ilitokea kule Zanzibar mwishoni mwa juma. Kuhusiana na kijana ambaye alikuwa anatoka katika shughuli zake usiku na kuamua kujipumzisha katika kontena, lakini mwisho wa siku asubuhi shughuli zikaendelea kama kawaida, ile kontena lilihamishwa naye akaanza kushtuka kidogo, na baada ya hapo kuanza kupiga kelele na kupelekea kuokolewa na kupelekwa hospitali. Seti avuliwa ukurugenzi IPTL akiwa mahabusu ni habari nyingine ambayo ipo katika kurasa mbele kabisa, katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi, lakini katika magazeti mengine ni habari ambayo ipo katika kurasa za mbele. Hizo basi ndio habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Naitwa Nasser Kingu, unaweza ukanifuata katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kufuata jina la Nasa_Kingu, au katika kurasa za Facebook vile vile unatafuta tu Nasser Kingu, NASSER Kingu. Lakini vile vile kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia East Africa Radio saa 1 kamili asubuhi. Nikutakie siku njema.